Naam, habari gani na nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Tukapo nami Captain Mike Malini kuletea habari za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri katika meza yetu, na kubwa kuliko yote kama ulivyoweza kusikia ni msiba mzito ambao umetukuta wa Tanzania kwa kuondokewa na rais kipenzi cha watu wengi, hasa wapenda soka ambao wengi tunaendelea kumkumbuka kutokana na kile alichokifanya. Na moja kwa moja tuangalie Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema wizara hiyo itamkumbuka rais mstaafu wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa kwa kuboresha na kuimarisha sekta ya michezo nchini ikiwemo ujenzi wa uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam.
Mzee wetu alifanya makubwa vile vile upande wa sekta inayosimamia michezo, na kitu kikubwa sana alichokifanya ni ujenzi wa uwanja wa taifa wa michezo. Wengine wanafikiri ni kwa soka, hapana. Alijenga uwanja wa michezo, na hilo wazo lilianza mwaka 2003 ambapo serikali iliamua kupata eneo la wazi, ilikuwa ekari 12 sehemu ile, na karibu ya uwanja ulikuwa wa zamani, ndio ulikuwa uwanja wa taifa katika uwanja ka Uhuru kale. Ni hekta kama 12 pale. Kwa hiyo tujenge eneo changamani, sports complex. Kwa hiyo lilianza kwake, limeenda polepole. Jengo la uwanja nafikiri 2005 tukaanza nafikiri upande mpira. 2006 ulianza kutumika polepole, lakini uliendelea kujengwa. Amekuja kuzindua rasmi Rais Jakaya Mrisho Kikwete nafikiri kwa mwaka 2009. Lakini yote tunamkumbuka Mheshimiwa Mkapa kwa kazi kubwa aliyofanya kwa upande wa michezo, na alitumia pesa ya ndani na kulipa deni kubwa sana, shilingi milioni, ilikuwa dola za Kimarekani milioni 56.4. Ilikuwa lazima tutumie pesa hiyo kwa kuweka kitu kama hicho.
Tuendelee na habari zingine. Kifo cha rais mstaafu wa Tanzania katika awamu ya tatu Benjamin Mkapa kimegonga vichwa mbalimbali vya magazeti nchini yakiwemo yanayoandika habari za kimichezo. Mapema leo hii Crispin Hauli amepita katika mitaa kuona hali ilivyo na hii ni taarifa yake.
Pamoja na kwamba kesho ligi inakwenda kuhitimishwa, lakini watu wamekuwa wapole kweli kweli, kwa sababu wameguswa na kile ambacho kimetokea kwa Watanzania wote, msiba mzito wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo watu wamekuwa watulivu, kama unavyoona baadhi ya watu wako hapa wakiwa katika huzuni kubwa kweli kweli. King Palace hapa, na tayari kuna magazeti kama unavyoona, gazeti hili la Jamvi la Habari wameanikiza na picha ya Mheshimiwa Rais, unaiona picha ndogo hapa, lakini jambo kubwa ambalo ni nembo ambayo wameiacha, tunasema hivyo, ambayo haitasahaulika ni uwanja wa Taifa huu ambao itakuwa ni kumbukumbu tosha ya maisha yote vizazi kwa vizazi, na imeandikwa TFF Simba Yanga wamlilia Mkapa. Hii ni huzuni kubwa kweli kweli, na kuna picha ya vikosi vya hawa tunaweza kusema magwiji wa soka hapa Tanzania, Simba na Yanga. Lakini pia gazeti la Mtanzania upande wa michezo limeandika wanamichezo wamlilia Mkapa, akumbukwa kwa kuwa kiongozi wa kwanza kutambua ngumi za kulipwa. Kwa hiyo wana masumbwi nao wanamkumbuka hivyo hivyo, na umeona kuna picha yake kwa pembeni hapa ikimuonyesha. Lakini kwa chini hapa kuna gazeti la Mwananchi upande wa michezo, wao wameandika Tanzania National Stadium, wametoa picha kubwa katika ukurasa wao nusu nzima. Hatutakusahau kwamba kwa hiki ambacho wamekifanya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu ambaye hivi sasa ni marehemu, hawatakisahau kutokana na kile ambacho kimetokea. Magazeti mengi yameandika kuhusiana na swala hili ambalo limetukumba, tanzia hii ambayo tuko nayo Watanzania hivi sasa. Wanamichezo wamlilia Mkapa, amerudia kichwa ambacho kiliandikwa na gazeti la Mtanzania. Inaonekana wanafuatilia sana mambo haya. Yanga Azam ngoma mbichi kuhusiana na swala zima la kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania bara kuhitimishwa hapo kesho, kwamba nani atashika nafasi ya pili kati ya Yanga ambaye anamaliza na Lipuli, wakati Azam akijiuliza mbele wa jela jela Tanzania Prison kule Mbeya. Lakini gazeti la Nipashe nalo limetoa picha katika ukurasa wake wa mwisho, nusu nzima imetoa pale picha ya uwanja wa Taifa, lakini katikati pale wameweka picha ya hayati rais wetu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Tutakukumbuka, ameandika hivyo.
Samatta, wadau wa michezo waungana kumlilia Mkapa, aacha alama kubwa. Alama yenyewe ni uwanja wa Taifa. Ni jambo ambalo kiukweli halitasahaulika kwa sababu ukiangalia uwanja huu una hadhi ya Olympic, una vitu vingi ndani, sehemu ya kukimbilia tana, kuna nje itajengwa bwawa ambalo la kuogelea kwa ajili ya mashindano mbalimbali, kutakuwepo na maeneo la indoor ambayo michezo mingi itahusika, ngumi, kikapu, mpira wa wavu, mpira wa mikono na mambo mengine. Lakini gazeti la Tanzanite nalo limeandika Yanga Simba wamlilia Mkapa, na picha pale ikionyesha wakiweka kwa nyuma kivuli cheusi kwamba tumeondokewa na huyu kiongozi wetu. Mwanaspoti nao limechagiza kwa picha kubwa kwelikweli, inaonyesha uwanja, eneo la kuingilia, geti kuu, lakini pia picha ya marehemu iko pembeni, wakiandika asante Mkapa, wakishukuru kwa kile ambacho ameweza kukiacha. Lakini upande wa Bingwa nao pia wameandika asante na kwaheri Mkapa, huku kuwa kuna picha nzuri kabisa ikionyesha uwanja, mandhari ya uwanja kutokea upande wa juu.
Vichwa vya habari magazeti yametenda haki kutokana na huyu bwana aliyofanyia nchi, kuanzia mambo ya michezo, mambo mbalimbali, hususan katika uwanja wetu huu wa Taifa. Tunampa pongezi yeye pamoja na wasaidizi wake. Wasaidizi nikizungumza, Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete alikuwa waziri wa mambo ya nje, Profesa Juma Kapuya na wengineo wengi ndio walioshughulika na swala hili zima la mchakato wa uwanja huu.
Imenitendea haki kubwa sana, ukizingatia huyu ni kiongozi ambaye alipigania taifa na hususan kwa wanamichezo kutuletea uwanja wa Taifa ambao tulikuwa kama ndoto, lakini sasa hivi ni kweli kwamba uwanja mzuri na ni uwanja mkubwa katika Afrika Mashariki.
Kwa kiasi fulani wameitendea haki yao, kwa sababu kila gazeti linalochapishwa Tanzania unaona alama yake. Kwa hiyo kwa kiasi fulani wameitendea haki.
Naam, huyo ni shabiki ambaye tumemaliza naye kuhusiana na hiki ambacho kimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali, na wao wameongea kuhusiana na vile ambavyo wanamkumbuka rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa. Mimi sina la ziada. Crispin Malangu Auli, Azam Sports.
Asante sana Crispin Hauli. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL msimu 2019 na 20 unamalizika Jumapili hii Julai 26 kwa timu zote 20 kushuka uwanjani. Mkoani Iringa, Lipuli FC itacheza na Yanga kama ilivyoripotiwa na mwanamichezo mwenzetu Joseph Mpangala.
Yanga imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Samora tayari kukutana na timu wenyeji Lipuli FC katika kumaliza mchezo wa mwisho. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael anasema kikosi chake kitawakosa wachezaji wanne na tayari amejipanga kwa wachezaji waliokuwepo ili kuweza kupata ushindi.
The players who are here who show professionalism, and I hope they will try to do a good thing tomorrow.
Naye kocha mkuu wa Lipuli FC Nzeima na Mailo anasema vijana wake wako vizuri na mchezo wa kesho utawaweka sokoni kutokana na kiwango watakachokionyesha.
Kama Giso amejitokeza leo wazidi zaidi ya ni mechi itakayokuja kuwa nadhani zaidi nzuri kuliko mechi zote tushacheza. Mechi ya sisi na Yanga ni mechi itakuwa ya faida kwetu, kwa faida kwa wachezaji. Kwa yule mwenye atakuwa ameshinda, mfano Lipuli ikawa imepata bahati ya kushinda, ni ajira kwa baadhi ya wachezaji na wanaotakuwa wamepata moja ya soko ya kusema kuendelea katika maisha yao.
Timu ya Lipuli FC hapa mkoani Iringa kesho itaikaribisha timu ya Young African kutoka jijini Dar es Salaam hapa katika uwanja wa Samora. Dakika 90 ndizo zitakazoamua. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Mpangala huko Mbeya katika uwanja Sokoine, Tanzania Prison itakabiliana na Azam FC katika mchezo wa mwisho wa VPL. Makocha wa timu zote mbili wameelezea namna walivyojiandaa katika vikosi vyao kwa ajili ya kuwania alama tatu muhimu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi kutoka Dar es Salaam. Tulikuwa tunapambana dhidi ya KMC mchezo wetu wa 37. Tuliweza kupata ushindi wa goli moja ambao umetuwezesha kubaki katika ligi kuu. Tumepata sasa hivi tuna pointi 48 ambazo haziwezi kufikiwa na timu ambazo zilikuwa chini. Kifupi na washukuru wachezaji wetu wameweza kupambana mechi ile na kupata ushindi wa goli moja. Lakini sasa hivi naongelea mechi ya dhidi ya Azam ambao ni mchezo wa mwisho wa 38. Na mechi ya Azam najua itakuwa ni ngumu kwa sababu nawaheshimu Azam. Azam ni timu nzuri na sisi tumetrain siku mbili baada ya kufika hapa katika jiji letu la Mbeya. Tumefanya mazoezi jioni jana na leo asubuhi. Tumeona wachezaji wetu wako katika afya njema kabisa.
Timu iko vizuri, tumefanya safari nzuri, maandalizi ni mazuri, tuko tayari kupambana kutafuta pointi za kesho ili tutafute nafasi ya pili tubaki nayo tumalize ligi vizuri. Wachezaji wote tumekuja nao wote walikuwa kwenye mechi ya Mbeya City, wote wako vizuri, hakuna Hatuna mgonjwa hata mmoja, wote walikuja wako vizuri.
Mchezo wa kesho ni muhimu sana katika historia ya klabu yetu kwa sababu unaangukia karibu sana na siku ya kihistoria ya klabu ambayo tulipanda daraja. Unajua Azam FC ilipanda daraja tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2008 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, kwenye mchezo ambao ilifunga Majimaji ya Songea mabao 2-0, mabao ambayo ilifungwa na John Bocco na timu kupanda daraja. Sasa mchezo huu unafanyika tarehe 26 ya mwezi wa 7, ni siku moja kabla ya tarehe yetu ya kihistoria. Katika kuheshimu hiyo siku, na tunatumia mchezo huu kama kumbukumbu pia. Kwa sisi tutaingia kwenye mchezo huu tukiingia kama tunaingia kwenye mchezo wa kupanda daraja, kwa heshima ya siku yetu ya kupanda daraja.
Naam, asante. Huyo ni Zaka Zakazi, msemaji wa Azam FC. Mapumziko mafupi yanakuja hivi punde na tutarejea hapa baada ya dakika chache tu. Naam, nashukuru kwa kuendelea kuwa nasi na tuendelee habari za kimichezo. Uwanja wa CCM Gairo mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar watakuwa vitani kucheza na Ruvu Shooting kwenye mechi ambayo imeshika hatima yao siku ya hiyo kesho. Viongozi wa timu hizo wameelezea hali ya vikosi vyao na mipango ya kutafuta ushindi.
Wachezaji wapo katika hali nzuri. Katika kipindi kama hichi lazima waweke kisaikolojia vizuri ili waweze kutimizia lengo ambalo kuwa wamejiwekea katika mchezo mgumu wa mwisho na timu ya Ruvu Shooting ambayo kuwa ni timu bora msimu huu, wamepambana na wako katika nafasi za juu. Kwa hiyo unapocheza na timu kama hiyo lazima uangalie wao malengo yao labda kuweka heshima, na sisi malengo yetu kupata pointi 3 ambazo kuwa zinaweza zikatuweka salama katika mchezo huo wa mwisho.
Tunahitaji kumaliza ligi tukiwa katika hali njema, heshima yetu ikiendelea kuwepo katika soka la Tanzania. Japo najua wengi watakuwa wanadhani mchezo wa kesho Mtibwa wanaweza wakapata matokeo chanya kutokana na hali mbaya walionayo, lakini mimi niwahakikishie ya kwamba tumekuja hapa kutafuta pointi tatu, tumekuja hapa kuonesha uwezo tulionao katika kucheza mpira, tumekuja kuthibitishia umma wa Watanzania kwamba tunao uwezo wa kucheza mpira na tunaweza kushinda popote kwa yeyote.
Huko mkoani Mwanza, michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara itachezwa kwenye viwanja viwili tofauti. Mbao FC ikiwa mwenyeji wa Ndanda uwanja wa CCM Kirumba, wakati Alliance ikikaribisha Namungo FC kwenye uwanja wa Nyamagana. Habari zaidi na Innocent Alois.
Kuelekea michezo ya funga kazi Jumapili hii jijini Mwanza, kwenye uwanja wa Nyamagana, Alliance ikikaribisha Namungo kutoka mkoani Lindi na Mbao FC ikiwa wenyeji wa Ndanda ya Mtwara kwenye dimba la CCM Kirumba. Shauku na hamasa ni kwenye mchezo baina ya Mbao na Ndanda zinazochungulia kaburi, kila timu ikipambana kujinusuru kushuka daraja.
Bado nafasi ipo endapo watu wengine wanaweza wakapoteza hizo mechi ambazo wanacheza nao kesho. Kwa hiyo tunachokipigana sisi kama timu ni kushinda mchezo wetu kwanza. Hatujakata tamaa kama timu, na maana tumekuwa na matayarisho ya kutosha kuelekea kwenye mechi ya kesho. Tunafahamu ugumu wa mchezo wenyewe, ambao wapo kwenye position nzuri nao wanahitaji matokeo kama ambavyo sisi tunahitaji.
Kocha wa Mbao FC Fred Minziro aliyepachikwa jina la Ninja na mashabiki wa klabu hiyo anasema afe kipa afe beki, ushindi ni lazima.
Kwa jumla hali ya vijana iko vizuri, tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Sisi kila mechi ambayo tunacheza kwa sisi ni finali. Sasa kesho ndio ambayo tunahitimisha ile finali yetu ambayo tulisema kwamba kila mechi ni finali, kwa maana kwamba kila mechi kwetu sisi tunahitaji kupata matokeo, hakuna kingine. Tuna wajibu wa kesho tena kuwalipiza kisasi ambacho walitufunga kwao na sisi tuwafunge kesho.
Kwenye dimba la Nyamagana, Alliance itaikaribisha Namungo ya Lindi. Yusuf Budodi ni mwenyekiti wa mashindano ya Alliance, anasema ni mchezo wa fainali.
Tunahitaji pointi tatu muhimu kulingana na msimamo jinsi ulivyokaa, na kikubwa tunatambua hilo, wachezaji wanatambua hilo, viongozi wanatambua hilo, benchi la ufundi wanafahamu vizuri kwamba nini tunahitaji kama management pamoja na mashabiki wa Lions. Kwa hiyo tunaenda kupambana kwa ajili ya kuifia timu.
Wanajulikana kama watoto wa mkuu Namungo FC. Mazoezi mepesi kabla ya mchezo, lakini idadi kubwa ya majeruhi inamkatisha tamaa kocha Ketimana Pierre.
Tunajiandaa vizuri, isipokuwa tuna majeraha mengi, hata sisi wenyewe mpaka sasa tunakuwa hatuelewi. Nafikiri kuna mechi karibu 3-4 tulicheza bila safu ya shambuliaji wote. Kwa hiyo ndio hoja tuko nayo, na najua wengi walishtuka sana kuona tunapigwa na Mbao, ila wajui kitu gani kimo ndani.
Tuna tatizo ya kumanage hizi mechi na kuanza kufikiria pia fainali. Sasa.
Ni michezo ya funga kazi kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2019-2020, ambapo kwa timu ya Ndanda, Alliance na Mbao FC hatima ya kucheza ligi kuu msimu ujao ni ushindi au matokeo ya timu za Mbeya City na Mtibwa zilizopo kwenye mstari mwekundu. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Asante Innocent Alois, na sasa tumwalike mchambuzi wa masuala ya soka Ali Mayai Tembele ili tuweze kuangalia kuelekea kwenye ligi kuu soka, pazia ambalo linafungwa hapo kesho, nini ambacho kipo hasa tukijaribu kuangalia michezo ambayo inaelekea kushuka daraja. Hali habari za usiku huu?
Safi bana, habari za usiku.
Kwema kabisa. Tupo katika majonzi ya mzee wetu, baba yetu, kipenzi chetu, yes, Benjamin William Mkapa.
Baba yetu, kipenzi chetu, mzee wetu
Tupo bado tuko tunasema buriani bado.
Buriani, tumuombe kila la heri. Alichokifanya ameshatufanyia Watanzania, tutaendelea kumkumbuka, ametimiza wajibu wake. Kwa hiyo tumuombee mzee wetu kila la heri huku mbele ya safari.
Wanasema ameumaliza mwendo.
Amemaliza safari yake.
Kesho tunafunga pazia la ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna michezo yote inachezwa kesho, 10 inachezwa.
Michezo 10.
Lakini kikubwa hapa tuangalie michezo ambayo itaweza kubeba hisia ya ligi kuu soka Tanzania bara, tukianzia na kanda ya Ziwa.
Michezo 10 yote, kuna michezo takriban 4 ambayo inaonekana haitakuwa na impact, yani kwamba matokeo yake hayawezi kuwa na tofauti yoyote. Lakini michezo ile ambayo ina madhara ni ile ambayo timu ziko chini zinakwepa kuteremka daraja, yani matokeo yake yatakuwa na madhara moja kwa moja kwenye kubakia au kwenye kuteremka daraja. Ukianzia mchezo wa Alliance na Namungo, of course huo ni mchezo muhimu sana kwa Alliance kwa sababu lazima wapate pointi 3 ili unajua kuna timu kuanzia nafasi ya 13, yani kuanzia nafasi ya Lipuli kuteremka chini mpaka nafasi ya 20, hizi timu zote bado hazina uhakika kwamba zitaendelea kuwepo au hazitaendelea kuwepo, ukiachilia mbali Singida ambao tayari wameshateremka daraja.
Zina hali mbaya,
Kwa hiyo bado kutakuwa na timu nyingine 3 zitaungana na Singida kuteremka moja kwa moja, lakini pia kutakuwa na timu nyingine 2 ambazo zitakwenda kucheza playoff.
wameshasema bye bye, cheza playoff.
Sasa hizo timu ni miongoni mwa hizi timu ambazo kwa mfano ukiangalia Alliance na Namungo ni mechi ambayo Alliance lazima ashinde. Namungo hana madhara kwa sababu Namungo yeye nafasi aliyopo nafasi ya 4, nafasi ya 5 hana tatizo lolote kwamba hata juu akipanda hakuna nani yoyote au chini hakuna shida. Lakini mechi nyingine ambayo inakutanisha timu zote mbili ambazo zinahitaji matokeo, ambayo attention ya Watanzania wengi wanaiangalia, ni mechi ambayo na Ndanda, ambayo timu zote hizi mbili zinahitaji kupata ushindi. Mbao lazima washinde ili wabakie, hali kadhalika Ndanda ni lazima washinde. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli imecreate attention kwa sababu timu zote ni lazima zishinde. Yani sare kwa timu yoyote haitakuwa na faida kwa timu yoyote. Kwa hiyo wakati huo timu zinacheza zitakuwa pia zinaangalia matokeo ya timu nyingine. Yani wakati pamoja na Mbao na Ndanda wanacheza kwamba akishinda, lakini pia atakuwa anaangalia pia matokeo ya Alliance. Alliance ameshinda au amepata sare. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo zina create attention kubwa. Lakini kuna mechi nyingine anacheza Mtibwa na Ruvu Shooting. Unajua Mtibwa of course ndio surprise ya msimu huu. Mtibwa mpaka sasa kwa kweli kukwepa kuteremka daraja ni kitu ambacho hakuna mtu alikuwa na predict kwamba Mtibwa ambayo tunaifahamu kwa zaidi ya miaka 12, lakini leo hii anatakiwa ashinde katika mechi ya kesho ili awe salama, lakini anacheza na Masawe, Masawe Bwire kwa maana ya Ruvu Shooting, tena katika uwanja wa kwao wa Mtibwa.
Atakuwa anatafuta tiketi ya kukwepa na Masawe.
Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo pia zitakuwa zime create attention kwa sababu Watanzania wote wanaangalia, wanafuatilia zile mechi ambazo zitakuwa na madhara, aidha timu itashinda kubakia kwenye ligi kuu au itapata sare au kufungwa na kuteremka daraja.
Kama unavyoona msimamo jinsi ulivyo, lakini pia kuna mchezo mwingine ambao Mwadui anacheza na Kagera, nayo pia yuko katika hali
Of course Mwadui anacheza na Kagera. Kagera yuko sehemu salama. Kagera hana sugar, hana tabu, Kagera Sugar.
hana tabu.
Lakini Mwadui naye pia ni lazima ashinde. Kwa hiyo ni moja pia kati ya mechi ambayo of course wanacheza Mwadui, wanacheza katika uwanja wao wa nyumbani, kwa hiyo Kagera atakuwa wamesafiri kwenda pale Mwadui. Kwa hiyo ni moja pia kati ya mechi ambazo zitakuwa zime create attention kwa sababu Mwadui hana namna yoyote, ni lazima ashinde ili abakie. Kwa hiyo ukiangalia kuna jumla ya timu takriban 7 ambazo zote zinatakiwa zipate matokeo ili ziweze kubakia, ikiwemo hao ambao tumewataja Mwadui, wakiwemo Mtibwa, wakiwemo Mbao, wakiwepo Alliance, wakiwepo Ndanda, ambao katika mechi za kesho hizi timu ni lazima zipate matokeo chanya, kwa maana zishinde ili ziwe na uhakika wa kubakia msimu ujao.
Alliance na Ndanda. Ali, ukiangalia hizi mechi, kabla tujakwenda kuangalia hizi mechi nyingine, Pamoja na kutafuta pointi tatu, mimi naona kama ni mechi ambazo zitakuwa zina magoli mengi.
Na hicho ni kiashiria cha mechi hizi za kesho. Ni moja kati ya mechi ambazo tuna uhakika, kwa sababu kila ukimuuliza kocha yoyote ambaye anaingia katika mchezo wa kesho, hakuna kocha ambaye anaingia kwa hizi timu ambazo ziko chini. Hamna kocha ambaye anaingia na approach ya kwenda kudefend. Kila kocha ukimuuliza anakwambia ni kesho anaingia na washambuliaji watatu au washambuliaji wanne. Maana yake ni kwamba anakwenda kuattack zaidi kuliko ni kujilinda. Kwa kocha mwingine, kama ingekuwa timu inahitaji tu kupata sare, ndio ungeweza kuona naweka holding midfielders labda wawili au watatu.
Kuna mechi nyingine inapigwa Iringa, Lipuli na Yanga. Lipuli ana hali mbaya na anahitaji ushindi.
Lipuli na Yanga. Lipuli na hali mbaya, Lipuli na hali mbaya, kwa hiyo pia na Lipuli naye it's a must win game kwake. Kwa hiyo kesho pia Lipuli wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani ni moja kati ya timu ambazo pia ni lazima zishinde. Wanacheza na Yanga ambayo ndio inagombania nafasi pengine nafasi ya pili, wanapambana labda na Azam nafasi ya pili ambayo of course kwa heshima tu, kwa status kwamba bwana Simba ndio tayari kashakuwa bingwa, lakini wa pili ni nani? Kwa hiyo na Azam nao watakuwa wanacheza na Tanzania Prisons.
Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Lipuli anatafuta kubaki, lakini Yanga anatafuta nafasi ya pili, wakati Azam naye anatafuta nafasi ya pili.
Anatafuta kubaki, Yanga anatafuta heshima. Kama wakati Azam anatafuta nafasi ya pili, of course atakuwa anacheza Tanzania Prisons.
Ali
Na kumbuka Tanzania Prisons ndio timu ambayo mpaka sasa inaongoza kupata sare nyingi. Yaani kama kesho itapata sare itakuwa ni sare ya 19. Maana yake ni kwamba 50% ya mechi zitakuwa ni sare, alafu hiyo 50% ndio wamegawana, aidha kushinda au
50 ya mechi ni sare. Nikushukuru sana Ali. Nikushukuru sana, muda wetu umetutupa mkono. Ni matumaini kesho utakuwepo kwenye build up.
Asante sana. Kesho tutakuwepo. Kesho Watanzania wote tutakuwa pamoja tukiangalia mechi zote zile ambazo Watanzania watarajie madini mengi katika mechi za kesho tukijaliwa.
Utakuwepo. Yeah. Kwa hiyo watu wategemee mengi, wategemee madini mengi kutoka kwako. Nikushukuru sana Hali Mayai, ni washukuru wale wote ambao walikuwa wakifuatilia Mshike Mshike Viwanjani toka tulivyoanza pale 3 kamili hadi kufikia hivi sasa. Kwa niaba ya timu nzima ya Mshike Mshike Viwanjani, jina langu naitwa Captain Michael Maliwe. Panapo majaliwa, usiku mwema.